Kuanzia from now on, sitaki kusikia kiwanja kimefungwa. Nitagombana na mtu. Haiwezekani hapa Musoma jambo linalopendwa na wananchi ni michezo. Kwanza mji wenyewe hauna shughuli yote, hauna starehe. Sasa hata hili kusimamia, mnataka aje kusimamia mkuu wa mkoa, hilo haliwezekani. Ndio maana nimewaiteni mamlaka zote, nyinyi mko hapa. Kazi yangu mimi kutoa maagizo tu na nitayakagua. La kwanza nimewaagiza nyinyi wote wadau muhakikishe haya mabenchi yanajengwa, na nakupeni wiki mbili haya yawe yamejengwa. Jambo la pili, mnasema uwanja hauna maji. Hapa kuna mamlaka ya maji hapa, na yeye nimemwita hapa, na yeye ni sehemu, na wewe nakuagiza afisa michezo wa mkoa atafutwe mtu wa maji. Sasa mamlaka zinafanya kazi gani? Zinazosimamia michezo zinafanya kazi gani? Kwa hiyo unaona, ukiondoka wewe kiongozi unayefuatilia yale mambo, uwanja kila siku unafungwa. Nime experience tukiwa kule Sumbawanga, nimehamia Moshi, nimeondoka, kila kitu uwanja umefungwa, timu ina. Sasa akija kiongozi hapa anayefuatilia michezo, michezo inakuwepo. Akiondoka, lakini taasisi zinazosimamia michezo zipo. Mdau wa Biashara United yuko hapa. Kwa hiyo wewe afisa michezo, kazi yako kuwaunganisha hawa wote hawa, na mwe mnakutana mara kwa mara, kwa sababu nyinyi ni stakeholders wa michezo. Msipokutana kujadili mambo haya, mara ya mwisho nimepiga simu mimi hapa kwamba bwana, waacheni hao wacheze.
Kweli.
Sasa kila siku nitakuwa napiga simu TFF na wao wataona mimi mbabaishaji. Haiwezekani. Kwa hiyo agizo langu la kwanza, hili benchi lijengwe. Uwezo wa kupata tofali, kupata cement, na mimi nitawachangia. Umeelewa bwana? Lakini lazima tujenge. Lakini pointi ya pili, meneja wa uwanja, usafi unauona kabisa hakuna usafi. Lazima tuambiane ukweli. Ili wala halihitaji serikali wala halihitaji nini. Lakini pointi ya tatu, kama kuna shida ya maji hapo uwanjani, na mimi nataka kwa wiki angalau mwagilie mara tatu. Kwa hiyo mimi afisa michezo wa mkoa nimekukabidhi, nataka huu uwanja ndani ya wiki mbili urudi kama TFF wanavyotaka. Na lazima timu zetu, kuna Bunda Queens na Biashara, lazima watatumia huu uwanja. Kwa hiyo asiyetimiza wajibu wake, mimi huwa sielewani na mtu ambaye haeleweki. Mtu ambaye hatimizi wajibu wake mimi siko naye kabisa, na hawezi kunifurahia. Kwa hiyo kwenye hili bwana, mtu wa mamlaka ya maji nitamuita, nitampa maelekezo, shughuli za michezo ziendelee. Na kuanzia from now on, sitaki kusikia kiwanja kimefungwa, nitagombana na mtu. Umeelewa bwana? Kwa sababu kila mtu akitimiza wajibu wake mambo yataenda. Afisa michezo wilaya, umenielewa? Umenisikia vizuri?
Nimepata.
Umenipata? Umenielewa?
Nakuelewa pia.
Wewe unaweza kunipata mimi? Nakwambia umenielewa.
Nimekuelewa.
Sasa ule wako usinielewe.